Kuna vitu viwili vimenikera sana hivi, na hivi vitu vilivyonikera viko kwenye upande wa kikosi cha Young Africans.
Hao mabingwa watetezi.
Yes, Yanga wanatimiza miaka 90 ya tangu waanzishwe.
Yeah. Toka kuanzishwa.
Kwanza wanahitaji kupongezwa kwa timu ambayo imesustain kwenye soko kwa miaka 90, sio jambo rahisi, wamefanikiwa sana.
Yeah.
Lakini kuna vitu kidogo wanavifanya ni utoto. Yaani ni utoto uliokithiri. Mfano, alijifunga Ladack Chasambi. The way ambavyo wameitreat ile issue wana Young Africans, nadhani wamevuka mipaka na hawamtendei haki yule bwana mdogo, kwa sababu ni kijana mdogo ambaye bado ana future. Kuna wachezaji wengi sana waliwahi kujifunga, kuna wachezaji wengi sana ambao wamewahi kufanya makosa kwenye football. Hata Young Africans wanao wachezaji wa kariba hiyo ambao waliwahi kujifunga, kusababisha penalty, kukosa penalty. Ni mambo ambayo yapo kila sehemu. Kama unaamini football, kile kitu hautokiona ni kitu cha ajabu. Lakini wana Young Africans the way walivyoitreat ile mambo, wameitreat kana kwamba Chasambi amewapa ubingwa. Si umeelewa? Wameprint jezi, wametumia kama pioneer ya kuharmonize vitu vyao. Kwangu mimi nadhani si kitu sahihi. Tunaweza tukawa tunawaua wanajeshi wetu pasipo sisi wenyewe kujua. Si umeelewa? Utani upo, lakini huu utani umepitiliza.
Uwe na mipaka.
Uwe na hapa hawajaweka mipaka. Hiki ni kitu ambacho binafsi yangu mimi nikikaa nacho kitaniuma. Wamekosea. Wanahitaji kuacha hii mambo. Si umeelewa? Wamechukua mpaka na jezi wanaandika Chasambi, which is kwangu mimi haijakaa fiti kabisa. Ni utani wa jadi sikatai, lakini this is too much. Wameenda mbali zaidi. Si umeelewa? Utani wa jadi upo, lakini usifike hatua ya kumdhalilisha mtu. Usifike hatua ya kumnyongonyesha mtu. The way wanavyofanya hivi ndivyo wanavyomzidishia hatari huyo mchezaji kwenye maisha yake. Ndivyo ambavyo wanasimba wanavyozidi kumchukia Ladack Chasambi. So wanayafanya haya yote for what reasons? Kwamba Chasambi aache mpira au Simba ipoteze au yeye apoteze na familia yake. Ni watu wangapi ambao wako nyuma ya Ladack Chasambi? Ally Kamwe akikosea sasa hivi, alafu sisi tukalichukua lile kama bango, kila siku tunamprovoke, tunajaribu kuonesha mabaya yake. Watu wangapi wako nyuma ya Ally Kamwe ambao wanakula kwa sababu yake? So kwangu mimi, yes, so kwangu mimi nadhani iko kitu hakijakaa vizuri.
Ambao hatuwajui.
Jana kuna ka kitu kalikuwa kanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu udhamini wa GSM na vilabu vingi hapa nchini.
Yeah. Niko sijaielewa ile.
Watu walikuwa wanalalamika sana na hiyo issue. Sana sana sana. Walikuwa wanalalamika sana.
Na sio toka jana.
Sasa jana Azam amefungwa na kikosi cha Pamba. Na Pamba anadhaminiwa na GSM. Baada ya Pamba kushinda, msemaji wa afisa habari, meneja wa kitengo cha mawasiliano wa Yanga anaandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba umoja wa timu zinazodhaminiwa na GSM tumefurahi. Ndio kitu ambacho ameandika kwenye ukurasa wake wa mitandao ya kijamii. Sasa ukija kwenye ulimwengu wa conspiracy tunasema vice versa is true. So umeelewa? Yaani vice versa is true. Yaani unavyoniambia, unajua mwanangu mimi sikupendagi mwanangu. Yaani wewe, yaani natamanigi nikuue. Unaweza ukawa unatania but vice versa is true. Unipendi, unatamani niondoke kweli. So alipofika hatua ya kuandika umoja wa timu zinazodhaminiwa na GSM wamefurahi. Maana yake kwanza unatuthibitishia kwamba ninyi mna umoja wenu.
Manake mkienda mnaokota tu.
Nyinyi kumbe mnakubaliana kwamba tuwakazie. Kumbe nyinyi mnaweza mkawa mnashirikiana. Mind huku nyuma kuna baadhi ya maneno ambayo waga yanaendelea kwamba Young Africans wanashirikiana na timu 1 2 3 4 5.
Yeah, mtu na mjomba wake anasema.
So wewe kama mtu, yes, wewe kama ni mtu wa Young Africans unatoka na unaandika statement ya namna hiyo, unatengeneza mazingira gani kwa mashabiki wengine wa kawaida? Unatengeneza taswira gani kwa wale ambao walikuwa wanasema kwamba Young Africans na hizi timu wanashirikiana? So kwangu mimi ni kitu ambacho nadhani sijui kama ameteleza au ameandika kwa kujua. Lakini kama ameteleza, I think ile post ilikuwa inabidi ifutwe.
Mapema sana.
Kwa sababu inajaribu kuondoa image ya Young Africans. Inatengeneza mazingira ya kwamba wanaweza wakawa wanafika hatua ya kupanga matokeo. Kwa sasa mna umoja wenu. Kwani tafsiri ya umoja ni nini?
Watu waliounganika.
Maanake ni watu waliounganika, wanasemaga ndege wanaofanana huruka pamoja. Mmeunganika, nia yenu ni moja, jukumu lenu ni moja, na mnaongea lugha hii.
Moja.
Kwa sababu msikawa na umoja kama mzungumzi lugha yenu. So lugha ya timu hizi zinazodhaminiwa na GSM ni nini? Ni kumfanya Yanga bingwa.
Inakuwa ni hatari.
So kwangu mimi nadhani ametoa kauli ambayo haikuwa fiti.
Bana, mimi niseme asante sana kwa kila mmoja. Ndo kwanza sisi tunaendelea na burudani na sasa tukautazame mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao utapigwa siku ya leo. Kumbuka kikosi Young Africans kinasafiri kutoka kwenye uwanja mama ambao ni na KMC Complex, lakini wanaelekea huko Bunju, Mbweni, yes, Mbweni, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam.
Mbweni Meja Jenerali Isamuhyo.
Kwa hiyo wanaenda ni kwenye kumbukumbu zangu ambazo Kanyasi tunanisaidia kuziweka sawa. Mchezo uliomalizika ambao walikaribishwa pale pale, ulipangwa siku hiyo uwanja ukatota maji.
Mvua ilinyesha.
Next time wakapanga, ilikuwa siku ya pili yake, wakakubali kugawana sare.
Naam.
Ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa ni mgumu by the way, na ulikuwa ni mchezo ambao Yanga walikuwa na uhitaji sana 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 ili waendelee na kampeni yao ya kutoa ubingwa, lakini Mungu si Asumani, waliutoa ubingwa, lakini ni moja ya game ambayo haiwezi kusahaulika, na mpaka sasa hivi tunapozungumza ni moja ya mchezo ambao unazungumzwa sana na kila mmoja ukimsikiliza anasema kwamba Young Africans anaenda kudondosha. Imekaaje hili?
Well, Young Africans kweli anaweza kudondosha alama. Hilo ni swala ambalo halina mpinzani. Anaweza kudondosha alama kwa sababu that is football. Mpira una matokeo matatu: kushinda, kusare na kupata na kufungwa. So fair. JKT hawako kwenye nafasi nzuri wakiwa na alama za 19. Hawafanyi vizuri kwenye hizi game za hivi karibuni.
Ndio.
Lakini approach ya game ya Yanga na michuano na michezo mingine haiwezi kawa ni approach sawa sawa. Hii ni game ambayo mwalimu unahitaji nguvu kidogo sana kwa motivate wachezaji wako waweze kupambana.
Ndio.
Ndicho kinachotokea kwa mwalimu wa kikosi cha JKT. Ana wachezaji wengi ambao ni wazuri, ambao wana experience, akina Hassan Dilunga, akina Said Demla, akina John Raphael Bocco, although wanakaa benchi, na wachezaji wengine wengi. Anahitaji nguvu kidogo sana kwa motivate, kwa sababu wao tayari watakuwa wako motivated. Wanajua kwamba wanaenda kukutana na timu ambayo ni ngumu kwa kiasi gani, na wanajua kwamba wanahitaji kupata matokeo sahihi kwa kiasi gani. Lazima kwa lazima hiyo ikukae kichwani. Lakini pili, matokeo ya hivi karibuni ya Young Africans na JKT Tanzania ndio yanaifanya hii game iwe big. Umetoa mfano mzuri last match pale kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, mechi ilivyokuwa, wengi wakasingizia uwanja jinsi ambavyo uwanja ulivyokuwa, lakini I think JKT Tanzania walicheza kwa nidhamu kubwa sana. Low block yao ilikuwa super, kwa maana kuizuia Young Africans chini ya mstari wa katikati, na walikuwa wanazuia kwa idadi kubwa sana ya wachezaji, na Young Africans wakashindwa kufungua ukuta wa JKT Tanzania ambao walionekana kuwa bora. Lakini sasa JKT Tanzania wanakutana Young Africans ambayo inaweza ikawa ipo kwenye taswira mbili. Taswira ya kwanza, timu hatari ambayo inafunga mabao mengi. Up to now Young Africans wamefunga mabao 42. Hakuna timu kwenye ligi kuu Tanzania bara ambayo imefunga mabao mengi kama Young Africans. Kusema kwamba ni timu inayotengeneza nafasi nyingi na inafunga mabao mengi sana. Ukijitahidi kuwazuia watakufunga mabao mawili. Tangu ameondoka Miguel Gamondi, ukijitahidi kuwazuia watakufunga mabao mawili.
Kwa vyovyote vile
Yes, lakini tafsiri ya pili, JKT wanaweza kawa wanakutana Young Africans ambayo hawana picture itacheza vipi, kwa sababu mwalimu ni mpya. Although mwalimu juzi kwenye press conference alisema kubadilisha wachezaji, kubadilisha mifumo yote na kila kitu ataonekana kichaa, ila kuna vitu vitabadilika tactically, kimbinu, vitu vingi vitabadilika kimbinu.
ndio walivyoiweka wazi.
Yes, kwamba hawezi kubadilisha kila kitu, vupa atakuwa kichaa. The winning team never change. So hii team, hii ni winning team, utaibadilisha taratibu sana, lakini ukiwabadilisha kwa utaratibu ule, watakuja kwenye mfumo upi na watakuja kwa ubora upi? Haya ndio mambo ambayo lazima ujiulize.
Kwangu mimi utakuwa ni mchezo mgumu kwa JKT. Wanakutana Young Africans ambaye nimemtafsiri kwenye maeneo makubwa mawili, timu ambayo inafunga sana, inatengeneza nafasi nyingi sana. Utahitaji kuwazuia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wana baadhi ya watu ambao sasa hivi ni goal poachers wazuri sana, wachezaji watatu ambao wanakimbizana kwenye mbio za ufungaji. Unamwona pale Mzize, Dube anakuja pale, Pacome naye anataka. Mzize 9, Pacome na Dube wako na 7-7. Manake wote hawa tayari wanahitaji, wanadhani kwamba wanaweza wakawa wafungaji bora. Lakini usisahau nguvu ya Aziz Ki ambayo inakuja huko chini. So hao ni wachezaji watatu ambao wana uhatari wa aina yake na lazima mwalimu aendelee kuwatumia. Na mwalimu anavyosema kwamba atabadilisha vitu kidogo tactically, manake anaenda kuongeza nguvu na ufanisi kwenye hilo eneo la kupata mabao mengi. Kwa sababu juzi kwenye interview yake alieleza kwamba miongoni mwa kitu ambacho yeye anakipenda ni timu ambayo inafunga mabao mengi. Yuko tayari ashinde 5-2, yuko tayari kushinda 4-1 kuliko kupata sare ya 0-0 au 1-1. Manake tactically anaenda kuongeza ufanisi wa upatikanaji wa matokeo. JKT Tanzania wanahitaji kufanya nini? First of all ni kucheza low block, kutegemea counter play, kwa sababu wakiamua kupishana na Young Africans shida ndipo itakapoanzia. Utaacha magap, utakuwa mmeachana achana, itakuwepo distance kubwa kutoka kwa mchezaji mmoja kwa mchezaji mwingine. Na juzi hapa nilikuwa naelezea kwamba Young Africans ukiwa kwenye mfumo huo unawaacha wachezaji wakimbie, wafanye dribbling wakiwa free, una uhakika kufungwa mabao mengi kwa sababu wako bora kwenye ile. So unafanyaje? Ni kuwa compact, maana yake ivute timu chini, wengi mwe mstari wa katikati, chini ya mstari wa katikati, ili mwe wengi namba, angalau wachezaji 7. Young Africans wakishambulia wachezaji watano, angalau mtakuwa mna addition ya wachezaji wengine wawili. Umeelewa? Lakini jambo la pili ni kuitumia counter attack, kwa sababu utaangalia kwenye game ambazo Young Africans wamefungwa mabao, either kama sio long ball basi watakuwa wamefungwa kwa counter play. Hiyo ndio kitu pekee yake ambayo inaweza ikawasaidia. Uzuri wana wachezaji ambao wako vizuri kwenye counter play. Hassan Dilunga, Said Ndemla ni wazuri sana kwenye kupiga mipira mirefu, and then wana magol poacher ambao wanaweza kuwasaidia. So hiko ndo kitu pekee yake ambacho wanaweza kufanya. Lakini kama wataamua wapishane na Young Africans, ukweli ni kwamba watakuwa wamejiandaa kufungwa mabao mengi.